Madhabahu ni muhimu. Alafu Biblia inasema kama uko na kondoo, umepewa kondoo na Mungu ama umepewa mali na Mungu. Nairobi kondoo sometimes hatuna, tuna vitu vingine. Uko na ng'ombe zako, kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo mtakapokuja na nitawabarikia. Biblia inasema hivyo, I will bless you from there. I don't know what English says. That verse 24 ya mwisho inasema namna gani? Inasema I will come to thee and I will bless thee. I will come to thee, I will bless thee. Kwa hivyo baraka inatokana kwa madhabahu. Ukiona Mkristo amebarikiwa, they were at the altar. Kuna siku walitoa dhabihu kwa madhabahu and God blessed them. Na ndiposa sasa akaongea hapo chini mambo ile hautakikani ufanye kwa madhabahu ndio isikose nguvu. Akasema usifanyie madhabahu ya mawe, utajenga na mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga umeitia unajisi. Verse 20, tena hutapanda kwenda madhabahu yangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Akaendelea kusema vitu vile vinafanya madhabahu iwe powerless. Madhabahu inakuwa powerless kwa sababu imetengenezwa na mawe ya kuchonga. Akasema madhabahu inakuwa powerless kwa sababu watu wameonekana uchi yao kwa madhabahu. These are some of the contributing factors za kumaliza nguvu madhabahu. So he said those things. Ndiposa tunavaa vizuri Sunday. Ndiposa kuna Sunday clothes. Maana tunajua kuna nguo tunaweza kuvaa. We reduce the power in the altar. So that's it, watu wa Mungu. New Testament, Acts chapter 4. Ndiyo nitamaliza naye. New Testament, kitabu cha Mitume sura ya ngapi? Sura ya 4 mstari wa 33. Acts chapter 4 verse 33. Inasema namna gani? Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu yao wote. Verse 34. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja, walikuwa na nyumba, waliviuza. Naona ilifika mahali mpaka apostles wakauza nyumba, wakauza viwanja, wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kwa hivyo sasa New Testament madhabahu ikawa miguuni pa nani? Pa watumishi wa Mungu. I hope mnaonaga hapa tunaleta watumishi wasimame hapa. Kwa sababu sasa Mungu hatilii sana mkazo kwenye the building. Mikazo yake sasa iko kwenye miguu ya watumishi wake. Ndiposa tunasimamanga mahali sadaka zinatolewa. Very important. Kwa sababu katika kutoa sadaka ndio watu wa Mungu wanabarikiwa. So New Testament walileta kwenye miguu ya mitume, na Biblia inazidi kusema wakaiweka kwa miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. Bwana asifiwe. Hiyo verse nyingine ni gani? Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake ni mwana wa faraja, ambaye alikuwa Mlawi. Asili yake ni mtu wa Kipro. Alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. You see? So wakati sasa tunatoka Old Testament, tunakuja kuona ya kwamba mitume, Mungu amehamisha madhabahu akaiweka kwa watumishi. Imagine. Madhabahu ikahamishwa kutoka kwa mawe na udongo akaiweka kwa miguu ya watumishi. Kwa hivyo ni kusema mtumishi wa Mungu mahali popote akienda asimame na Mungu ashuke. Kila mtu anapojitolea hapo atabarikiwa.
Aim ni kubariki watu, si kitu kingine, watabarikiwa. Lakini kuna watu wanafanya kelele sana, wanasema ile mikono nimewekelewa na pastor wetu, kama ningekuwa nabarikiwa ningebarikiwa zamani. We hausome Biblia kwamba ndio ubarikiwe, ni madhabahu, si mikono. Amen. Si mikono ndio ilikuhamisha kutoka ufalme wa giza inakuleta kwa ufalme wa Mungu. Mikono ingine ya pili ni ukiwa mgonjwa. Mikono ingine ya tatu ni mikono ya dedication. Kuna mikono ingine kweli? Ndio mtu abarikiwe lazima aende kwa madhabahu. Amen. Na mbona mmenyamaza hivyo? So you can't change your circumstances unless you go to the altar. It is the altar that changes our lives and circumstances. Si kusoma Biblia sana, na si kuomba sana, na si kufunga sana. Hizo vitu zinaleta mambo mengine ambayo tutaona Sunday zingine. Lakini ile kitu inaleta I will bless you from there is the altar. Ni madhabahu. Kwa hivyo madhabahu inategemea hata ni nani anasimamanga kwa hiyo madhabahu. And that is why we should be very careful. Wale wananisikiliza wakiwa nyumbani na ni wahubiri, tuwe waangalifu sana kwa madhabahu. Usisimame hapa kama umekasirika, maana utapoteza kile watu hawa walikuwa wanatakana wapate kwa Mungu. Usisimame kwa madhabahu kama umefanya dhambi, kwa sababu watu wa Mungu watapoteza kile walikuwa wanatafuta kwa Mungu. Simameni watu wa Mungu, sasa nimemaliza. Simameni, simameni.